هكذا هم عترة الهادي النبي، هكذا هكذا هم عترة الهادي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Katika mji wa Misri, mwanamke wa kifalme, mwanamke mrembo na mzuri, Zulaikha, anakutana na kijana kutoka mashambani. Kijana aliyeletwa pale Misri kama mtumwa, hatimaye ananunuliwa na waziri, anapelekwa katika jumba la kifalme. Ni kisa maarufu sana kinafahamika, kisa cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam na Imraatul Aziz Zulaikha, mke wa waziri. Nabii Yusuf alikuwa na uzuri wa kipekee, yaani katika sifa alizosifika nazo Nabiyullahi Yusuf ni kwamba alikuwa mzuri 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 sana. Zulaikha naye kwa namna yake ni mwanamke mzuri katika wanawake wa Misri, ni mwanamke mrembo kwa maana ya mwanamke mrembo sana, na cheo chake kwa maana ana kila kitu. Zulaikha anafunga milango 7, yaani mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Anajifungia chumbani na Nabii Yusufu akiwa ndani. Wako wawili tu katika hicho chumba, chumba kilichopambwa, kilichoandaliwa vizuri. Wakiwa katika kile chumba, Zulaikha akimlazimisha na kumshawishi Nabiullahi Yusufu kumwasi Mwenyezi Mungu. Zulaikha akatoa mtandio wake kichwani. Alikuwa na kitambaa fulani hivi amekiweka kichwani. Akatoa akaenda kufunika sanamu alilokuwa akiliabudu kama Mungu, akalifunika. Nabiullahi Yusufu alayhi salamu akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Akasema, nilitaka kukukumbatia, lakini naona haya, Mungu wangu asije akaniona, kwa maana nimemfunika kwa ajili ya kwamba naona haya, yaani nahisi aibu kufanya kitendo hicho cha kukukumbatia mbele ya Mungu wangu. Nabiullahi Yusufu akasema kwamba ikiwa wewe unaona haya, unamuogopa Mungu wako huyu ambaye ni sanamu tu limetengenezwa, basi mimi namuogopa Mwenyezi Mungu aliye hai anayetuona. Hili sanamu wala hata halioni, halisikii wala halihisi chochote, limekaa tu, halina uhai wowote. Lakini wewe unaona haya na unaliogopa hilo sanamu. Mimi ninamuogopa Rabbul Izza, Jabbaru Sama, Mwenyezi Mungu aliye hai anayetuona. Kisa ni kirefu taban, lakini nilikuwa nakusudia nukta hii. Hapa utapata kuona kwamba kila mmoja wetu katika sisi ana Mungu wake au ana miungu zaidi, yani ana Mungu zaidi ya mmoja. Unaweza ukamcheka Zulaikha kwamba alifunika lile sanamu kwa sababu anaona haya, ukamwona kama vile hana akili vizuri, lakini bila kugundua na kufahamu kwamba huenda na wewe pia ni Zulaikha.
Kwa maana ya kwamba inapokuwa uko peke yako chumbani, unatazama mazingira yanaruhusu kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayekuona, kwa sababu fulani ambaye unamheshimu sana hakuoni, kajifungia chumbani ukafanya maasi, mko wawili au uko peke yako, basi jua wazi kabisa kwamba yule mtu ambaye ni wa heshima kwako, umechukua kitambaa ukamfunika pale ulipofunga mlango asikuone, asiingie ghafla au namna yote nyingine, au ulipoenda nje ya mji ukaondoka na sehemu ambayo watu wanakujua, ukaenda huko ukajifungia sehemu, kwa maana wale watu unaowaheshimu, yule mtu unayemheshimu umemfunika kitambaa ili sasa upate kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa maana yule mtu ni sanamu lako. Wala takhsha min rabbil izza, wala humuogopi Mwenyezi Mungu Jabbar sama, alladhi khalaqaka fasawwaka fahadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabaka, katika sura yote nzuri aliyopenda Mwenyezi Mungu akakujenga, lakini yote hayo huyaoni, humuogopi Mwenyezi Mungu aliye hai, unaamua kuwaogopa watu, kwa maana wale watu ni sanamu unaliabudu, kwa maana upo katika upande wa Zulaikha na haupo katika upande wa Nabiullahi Yusufu alayhi salam, na mifano mingine mingi zaidi na zaidi, kwa sababu kuna watu wanaogopa mashekhe zao, kuna watu wanaogopa wazazi wao, kuna watu wanaogopa marafiki zao. Kiufupi, mtu anapotaka kumwasi Mwenyezi Mungu baadhi ya maasi, anaamua kujificha mahala. Sasa hapo inabidi uchague Mungu wako ni nani? Ni wale watu unawaogopa au ni Jabbaru Samaa Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Na muda mwingine sanamu lako inaweza ikawa ni nafsi yako wewe mwenyewe, kwa maana muda mwingine kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu unataka masilahi fulani, labda upo katika mazingira unamwomba Mwenyezi Mungu dua, labda akupe kitu kwa sababu upo katika hayo mazingira unaamua kwamba usimwasi Mwenyezi Mungu ili akupe hicho kitu, kwa sababu ukimwasi hatakupa. Sasa kwa maana pale yale masilahi, ile dua yako, unachokitaka ndiyo Mungu wako. Wala takhsha wala takhafu min Allahi subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu katika tukiwa na watu au tunapokuwa peke yetu, tumuogope Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rabbana ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun.